Shabani Suleimani ni miongoni mwa wakazi wa jiji la Arusha ambaye amekutwa na changamoto hiyo.
Ningeomba tu wanaohusika na mambo ya nyama vitoweo waongeze, kama walikuwa wanachinja ng'ombe tatu basi ongeze hata nne kutokana na uhitaji wa watu, sababu jana nimeenda kuanzia asubuhi mpaka saa 10 sijapata kitoweo. Pengine kama leo ndo ninaweza kupata, sababu naona kama maduka mabucha mengi yamepunguza ile foleni.
Wakati wengine wakilalamikia upungufu wa kitoweo hicho cha nyama, waliobahatika kupata kitoweo hicho wameendelea kuonesha imani yao katika matumizi ya kigogo cha kukatia nyama tofauti na teknolojia mpya ya ukataji wa nyama katika mabucha.
Teknolojia hiyo tunataka tuende nayo, lakini pia wateja hawapo kwenye formula hiyo. Na formula kukata nyama yote ya kwenye mashine lazima iwe frozen, ambayo ni mahali wateja hawapendi. Wanataka nyama fresh, anakuambia kata pale, kata pale, kata pale, lakini ukimwambia iko kwenye frozen anakuambia sitaki.
Mti wenyewe kwanza, mti wenyewe ni tiba. Ehe, kwa hiyo ukisema unatuletea labda vitu vingine kuja kuweka buchani viweze kukatia nyama, hivyo havitawezekana. Sisi tumeshaamini vigogo kwa sababu tunatumia za mababu. Ukiangalia kwanza kigogo chenye jinsi kilivyo, kina usalama wa hali ya juu. Hata ukienda kuosha nyama yako inasafishika vizuri kabisa. Ni kizuri hata kuweka mfupa mgumu aina gani pale, ukikata ukaweka panga lako pale inakatika vizuri.
Kusema kweli kigogo ni kizuri kweli, kwa sababu tunatumia hizi za mababu mpaka sasa hivi, at least naona ndio kifaa kinatufaa katika kutumia hata katika kwenye nyama.
Hichi kigogo tumetumia tangia enzi za mababu zetu. Kwa hiyo hicho ambacho tunaletewa tukijui vizuri, inawezekana kina makemikali. Kigogo ni mpango mzima.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.